Zangu moja nitakasema mwanangu mimi kwa sababu nimetoka huko na njaa sana napiga mbili kwa moja.
Eh, kwa moja sasa.
Ehe. Unajua kitokea nini? Yalitembea mafenesi yale makubwa makubwa, bonge la pande unapewa peke yako.
Hiyo ilikuwa mjini au shamba?
Huko. Zilo Vanga. E bwana, ndugu zangu mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Mko fresh? Zilo njoo hapa. Njoo hapa Zilo.
Niambie kibakuli.
Zilo wewe bwana.
Eh.
We mtu mbadi.
Kwa nini hivyo?
Kwenye haya mambo mimi nakukubali sana.
Eh?
Kwenye haya mambo nakukubali sana.
Lazima unikubali kwa sababu kazi inafanyika yani.
Kazi inafanyika.
Eh, sisi ndio wazee wa hizi kazi. Yaani unazungumzia vanga la Zilo, ni vanga ambalo ndio vanga ambalo linatoa burudani halisi na ndio vanga ambalo linaburudisha watu yani.
Sasa kama mimi leo kibakuli mwogo mchungu na popo mtani kwangu naona tu limechimbwa, limepigwa, tumecheza kidogo, tumezunguluka mwenyewe umeona, sijui umeelewa. Lakini mimi leo mtu akiniuliza bwana kibakuli vanga manake nini? Cha kwanza kwa sijui.
Ah.
Vanga asili yake nini? Sijui. Vanga limetokea wapi? Mimi silijui. Nataka uambie Watanzania wangu hivi vitu vimetokana na nini?
Yaani vanga ni ngoma ya asili na asili yake imetoka kwa Mzaramo, na Mzaramo ndo ambaye alotogea ajira mpaka sasa hivi tunaishi vizuri.
Ndio.
Yaani vanga ni mziki ambao wa asili. Napozungumzia asili, huwezi mtoto wa kike anapopevuka kwa mtu mzima ni hawezi kutoka bila kufanyiwa mila. Na hiyo mila haiwezi kupendeza bila kuwa na ngoma. Na hiyo ngoma inakuwa na maadili na kuna watu maalum kabisa ambao waliosomea jinsi ya kuwafundisha wale ambao wanaotoka ni wanapokuwa pale mkoleni lazima kuwe na goma la kuchimba, ndio ile inaitwa vanga.
Ina maana inakuwa kama misili ya unyago hivi.
Ndio maana ya vanga sasa. Unazungumzia kwa sababu mila ziko aina tofauti kulingana na makabila. Ila Mzaramo ndio mila yake ambayo inaotamba mjini. Kwa sababu unavyoona vanga hili Wazaramo wenzetu ndio ambao wamelianzisha kwa ajili ya mambo ya kufundishana.
Kwa hiyo ina maana Zilo unachotaka mimi kunithibitishia na mbele ya Watanzania kwamba vanga asili yake Wazalamu.
Yeah. Yaani hapo hujakosea ndugu yangu yani.
Si ndio?
Unapozungumzia vanga umewagusa Wazaramo, Wakwere, kabila lile ambalo la pwani ile yani.
Na ina maana mziki wa vanga chimbuko lake sana ni unyago, si ndio?
Yaani huu mziki ulianzishwa kwa ajili ya kufundisha watoto wale ambao wanaochipukia ndio wanatangia kwenye ukubwa kwa ajili ya kufundisha mambo ya unyagoni. Ndio maana huu mziki yani. Ila sasa hivi huu mziki umebadilika, umekuwa kama biashara kuburudisha watu yani.
Kwa watu
Zamani maisha yao ndio kwa anatamba, lakini sasa hivi anapotea kwa ajili ya goma yani. Mtu ana birthday anachukua goma kama ulikuwepo yani.
anafanya mambo yake pale. Kwa hiyo ina maana ngariba yeye vanga limuhusu.
Linamuhusu. Kuna wale wa kiume sisi tunaenda kuwatoa na vanga kama hivi unavyoliona yani.
Ndio.
Mtoto wa kiume atakuta hata 10 yani wanafanywa kama ndo wametoka jando yani.
Wametoka jando hao. Ndio.
Goma ndo linawatoa yani. Bila goma hawatoki. Wanagoma kabisa yani, wazee nyumba wanaojua maana asili yani.
Nipe siri kwamba nataka sasa hivi nipige nyimbo. Sawa? Na hiyo nyimbo unanipigia na ilivanga, mtu yoyote yani akisikia kama sio moyo wake kumuuma basi atatoka na nini? Na machozi. Na uniambie hiyo nyimbo ina umuhimu gani?
Yaani ukienda mbele na kurudi nyuma, ngoma inakutanisha watu walopoteana kwa muda mrefu. Wanapoonana ndio wanasuluhisha mambo yao kwa ajili ya ngoma. Kwa mfano, mmependa kwenye mkole, watu wajanana muda mrefu walikuwa wanachukiana, kishafika kwenye ngoma ndio wanaanza kuelewana kulingana na nyimbo wanayotoa yani.
Kuelewana.
Kwa mfano kama mama mdogo ninulie soda ya Sayona, udugu wetu unateketea unauona.
Ndio.
Kwa mtu unapomgusa mtu Sayona anajua ile sinauzwa dukani, anakunywa kwa anaiona.
Kwa umeamua kuwataja Sayona.
Kwa hiyo ndugu zake wanapokuja pale, unapotoa ile nyimbo tayari yani kuna ujumbe umewafikia, kama aligombana anapatana ngomani.
Ndio. Kwa hiyo ina maana kwamba ugomvi wao kama gesi. Soda ukifungua sina gesi.
Eh.
Kwa hiyo ina maana gesi ikiisha tena soda haina thamani.
Ndugu yangu siku hizi kuonana kuna option mbili, kama sio msiba shughuli yani. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na matabaka yao, lakini siku ya shughuli akionana wanasameana kwa ajili ya shughuli, kwa sababu hata mtu unachuki naye lakini mwanae anatoka lazima mkasameane ili mfanye shughuli. Si umeelewa?
Isije kwa kama ile mtu kalilie jamani, marehemu mimi swaiba yangu, marehemu mie, naombeni huyo marehemu. Marehemu akanyanyuka akamwambia we, mimi kabla sijafa tukatongee, kaa kimya.
Ndugu yangu hizi mila zina mambo mengi sana. Eh, acha iende mjini tu yani.
Je, mila hizi zinaweza zikasababisha ndugu kwa ndugu kuto kuelewana mpaka kufa kwao, au wanatufanyia makusudi tu kupitia mila?
Yaani kiukweli tukienda mbele na kurudi nyuma, vanga kazi yake kubwa ni kuelimisha. Yaani vanga, yani Wazaramo wamesijui yani Tuwashukuru sana kwa sababu kuna watu yani kama nilivyokuambia watu wanakuwa wapatani wakishakutana kwenye shughuli, mabibi mababu wanasawazisha mambo yao yanaisha na wanapatana kwa ajili ya ngoma.
Ndio.